Kwa majina mimi naitwa Speratus Siridioni Ruteganya. Mimi ni kaimu kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Singida. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Wizara ya Ardhi chini ya usimamizi wa Katibu Mkuu kwa kuunda hii kikosi kazi cha kufuatilia zoezi zima la ukusanyaji wa kodi ya ardhi. Kwa kweli niseme limetuongezea nguvu, kwa sababu ukiangalia elimu kwanza kwa mlipa kodi katika wilaya yetu ni ya muhimu sana. Na leo hii tumeweza kukava mitaa mingi na tumeongea na jamii nyingi sana walikuwa uelewa wao wa ulipaji wa kodi ulikuwa kidogo huko chini. Lakini kwa kikosi kazi hii tulichotembea nacho kwa leo, ni kweli tumefanya kazi kubwa na tunatarajia matokeo makubwa sana ndani ya muda mfupi.
Hakuna kazi ambayo haikosi changamoto. Labda katika mizunguko mliofanya kupitia, ni changamoto gani hasa ambazo mmekutana nazo?
Changamoto ni za kawaida. Za kawaida. Kuna maeneo mengine unaweza ukafika, pengine unakutana tu na wapangaji. Wengi wapangaji wanakosa taarifa sahihi za mmiliki wa eneo hilo. Kwa hiyo tulikuwa pengine tunabahatika tu kupata namba ya simu, na hiyo zote tutazifanyia kazi kuhakikisha kwamba taarifa muhimu zote za kuhusu kodi tunazipata kupitia kwa namba za simu ambazo tumezikusanya leo hii.
Kwa zoezi ulilofanya, nini mikakati yako sasa kuweza kufanikisha katika masuala mazima ya ukusanyaji kodi katika eneo hili?
Mikakati nilionayo ni kuendelea kutoa elimu, na nimeshapanga na kikosi kazi changu cha mkoa ambacho kila mmoja wetu amegawia blocks kwamba atakuwa na kila siku ya Ijumaa tunatoka ofisini kama timu na kuzunguka kukusanya taarifa zote kwenye mabloku yote yaliyoko katika mkoa wetu, kwa kuanzia na mitaa ambayo ndio tutakuwa tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wale walengwa.
Watu wengi wamekuwa wakimiliki hofa na wanaziita hati. Je, kwa eneo lako hili, kwa mlivyotembea hapo, hali hiyo ikoje?
Hali hiyo kama unavyosema ni kweli, watu walikuwa hawatofautishi baina ya ofa na ile title deed, na hilo limejitokeza hata leo. Unakuta mtu ana ofa lakini hajui kama kuna kitu kinaitwa title deed. Kwa hiyo tuendelee kuwaelimisha ili wajue kwamba ukishapata ofa ni hatua ya kwanza kuelekea kupata hati miliki.
Nini wito wako sasa? Ofisi za mikoa za ardhi zimefikiwa, nini wito wako kwa wananchi wa mkoa wa Singida na Manyoni? Unawaita vipi kwenye swala zima la masuala ya ardhi na kupata hati?
Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Singida ni kwamba wizara imeamua kushusha majukumu yote ngazi ya mkoa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tumejipanga kuwahudumia na sisi tuko tayari kuwahudumia kwa namna yoyote ile itakavyowezekana, kuhakikisha kwamba elimu na lengo la kuleta ofisi za mikoa ngazi ya ofisi za wizara ngazi ya mikoa inawafikishia huduma kwa karibu kwa kila mwananchi kwa kila mahali alipo.
Kwa majina naitwa Adam Aden Komba, ni afisa ardhi mteule katika ofisi ya kamishna wa ardhi Dodoma. Safari yetu ya kuja Manyoni ni kusaidia kutoa elimu ya mlipa kodi kwa mwananchi kuanzia ngazi ya chini kabisa, nyumba kwa nyumba, na ni lengo la wizara la kushusha huduma kwa wananchi, ambapo wizara imeanzisha siku ya mlipa kodi ambayo kwa wiki itakuwa inafanyika kila Ijumaa. Katika siku hii ya mlipa kodi, pamoja na mambo mengine, wananchi watahamasishwa katika ulipaji wa kodi ya pango la ardhi pamoja na kupewa elimu juu ya ulipaji wa kodi ya ardhi na elimu nyingine zinazohusiana na masuala ya ardhi. Kwa mujibu wa katiba yetu imeelekeza ardhi ni mali ya Watanzania wote. Mheshimiwa Rais amekasimishwa kuitunza na kuisimamia. Kwa hiyo wananchi wanageuka kuwa wapangaji wa ardhi hiyo. Lakini pia kama inavyofahamika kwenye maendeleo ya nchi yoyote, kodi ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ili tupate maendeleo tunahitajika pia tulipe kodi, ni wajibu ambao sheria imeweka na bunge letu limeweka.
Mimi naitwa Sia Rajabu.
Asia Rajabu, wewe kama mkazi wa Manyoni, je, unafahamu je kuna ulipaji wa kodi ya ardhi?
Ndio. Ndio. Nafahamu kwamba kila mwaka lazima mtu alipe kodi, wawajibike kwenda kulipa kodi, kwa sababu ndio serikali inatakiwa kipato, iingize kipato kwa ajili ya maendeleo ya kwetu sisi.
Na labda wewe katika ulipaji wako wa kodi, elimu uliipata kutoka wapi?
Elimu nimeipata kutoka wapi? Cha kwanza, hata hapa hapa pia huwaga wanatangaza kuwa mwananchi anatakiwa kulipa, anatakiwa alipe kodi ya ardhi. Huwa wanapita na magari wanatutangazia. Kwa hiyo mtu hata kama huna elimu basi wenyewe pia huwa wanaelimisha kwa sababu huwaga wanatangaza.
Una wito gani kwa wengine ambao hawalipi?
Wito kwa ambao walipo wanatakiwa walipe kwa sababu hivi viwanja ni kwa ajili ya serikali, si tunavinunua tu.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.